Kumbuka mambo haya muhimu. Nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji iko kwenye mikono. Inategemea mikono yako imeshikwa na nani. Ikishikwa na Ibilisi, hutakuwa na nguvu ya kimaamuzi na ya kiutendaji kwa habari ya mambo ya kimungu, hakuna. Wala hutakaa ufanye kitu kikafanikiwa. Kwa hiyo hebu twende sasa mbele za Bwana. Weka mikono yako namna hii mbele za Bwana kama ishara ya kumwomba Mungu kwamba afungue hiyo mikono. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninakushukuru kwa sababu ulinipa mikono, na kwenye mikono umeweka nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, inawezekana niliacha mlango, adui akaifunga mikono yangu, adui akaifunga mikono yangu, ili nisifanikiwe, ili nisifanye maamuzi, ili nisifanye utendaji. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, kama vile malaika alivyofungua mikono ya Petro. Kwa jina la Yesu naifungua mikono yangu na chuma zote na chaini zote, naifungua mikono yangu na makufuli yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za kishetani zilizonifunga, haribika, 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 haribika. Niko huru, niko huru kwenye mikono yangu, niko huru, niko huru kwenye mikono yangu. Ile nguvu ya kimaamuzi na kiutendaji ikanijilie kwa jina la Yesu. Mikono yangu ikatende, mikono yangu ikatende, mikono yangu ikaamue kwa msaada wa Bwana, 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 kwa msaada wa Bwana. Ee Bwana, ahadi yako ikatimie kwamba utabariki kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu. Yeyote aliyelaani kazi ya mikono yangu akalaaniwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaibariki mikono yangu, ninaibariki mikono yangu, ninaibariki mikono yangu, ninaibariki mikono yangu katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu ninapoachilia baraka namna hii. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hawa ni watu waliobarikiwa na wewe, e Bwana. Mikono hii ni mikono iliyobarikiwa na wewe Baba. Tunahitaji kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, mikono hii ikafanye maajabu, mikono hii ikafanye maajabu, mikono hii ikafanye maajabu, mikono hii ikafanye maamuzi ya ajabu, na mikono hii ikatende mambo ya ajabu yatakayokuletea baraka na utukufu, e Bwana, nyumbani mwako na katika ufalme wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pepo mchafu, pepo mlaniwa, huna mamlaka juu ya mikono hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanaoshika kalamu na vitabu wakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wanaofanya biashara wakafanikiwe katika jina la Yesu. Wanaopika maandazi wakafanikiwe katika jina la Yesu. Wanaofanya shughuli yoyote ya kimungu wakafanikiwe katika jina la Yesu. Oh, naibariki mikono hii, naibariki mikono hii, naibariki mikono hii, naibariki mikono hii, na kufuta kila laana, na kuvunja kila vifungo, na kuvunja kazi zote za giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatoa viungo vya mikono yetu kwa ajili ya Bwana. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Mungu awabariki na kuwalinda. Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili.
Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.